Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Hizi ni dalili za yule mwanamke ambaye ameoleka, yaani bibi ya msee ambaye anakutaka, ambaye huwa anakuwa anakumezea, ni ile anaogopa kuexpress herself, lakini kama unavyojua bibi ya wenyewe ni moto ya kuotea mbali, lakini ikijirepresent ama ikijipresent mbele yako, pita nayo, kwani iko nini? Kesi baadaye. Lakini kabla tuendelee, nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Mazee, shukran kwa wale wote ambao huwa mna take time kwa kutazama video zangu hadi tamati, wale ambao mna watch video iko na advert na unawacha hiyo advert ina run. Mazee, ukipata kuna ako ka advert kana run, usifinye hiyo skip. Mazee, hiyo ndio payment yangu. Imagine. Alafu ukitazama video mpaka mwisho, mazee, usisahau kufinya hiyo thumbs up kama video ilikuwa poa, na pia kama una swali ama maybe ungependa kupeana pongezi, unaandika pale kwa comment section. Nikipitia pale kwa comment section nikipata maybe uko na kaswali, nitageuza comment yako kukuwa content yangu. Dalili ya kwanza, tuseme uko na mwanamke neighbor wako, anajua vizuri sana uko tu solo, eh? Ama maybe umemarry, alafu anajua maybe wife yako hayuko around, anajua we uko around na yeye ako around. Sasa nyinyi nyote muko around kwa plot. Alafu anakuja anakuambia, "Pita, hebu kama uniangalie hii bulb, hii bulb imekataa kuwaka." Ukiingia kwa nyumba unapata ala, kumbe hata bulb si bulb. Kule kutengeneza bulb anaanza kukwambia uingie kule kwa bedroom, sijui mtengenezee nini, eh? Sijui muangalilie nini, sijui AC. Kidogo kidogo huyo wenye ametoa nguo sijui nini, yaani ni mtu anataka kila wakati anakuita muangalie kitu fulani, kila wakati anakuita mshughulikie kitu fulani, na ako na bwana, mbona asiambie huyo bwana yake amshughulikie? Huyo ni mwanamke ambaye ukitupa tu mstari moja mbili, madam, na si unakuanga mrembo, madam, hii vitu mi ukinipea naweza zigonga kweli. Hivyo hivyo ndo vile utalima bibi ya wenyewe. Jambo la pili ni mwanamke ambaye anapenda kuongelelea kuhusu kuchapana kuni wakati mmekaa nyinyi watu wawili, wewe na yeye. Maybe amekuita uende umshughulikie kitu fulani. Saa zile umeenda pale, ile mambo anaongelelea ni mambo na kudinyana tu. Anakuambia, "Oh, ushaiona hii movie, ushaiona?" Yani anakuuliza kama movie zile ziko romantic, unaelewa? Ehe, anakuuliza kama kule kwako wife yako anakupea game vipi? Anakuambia mimi hapa hata mzae, yani anakupatia stori zingine zenye zinahusiana sana na kuchapana kuni. Yani huyo ni mwanamke ambaye anataka umulime kuni. Stop wasting time, piga mtu kuni, kwani iko nini? Alafu jambo lingine, amekuita kwake, alafu anajua vizuri sana kuwa amekualika uende umshughulikie kitu fulani. Unaingia kule, mwanamke amevaa hot pant, amevaa viseksi.
Sasa hebu nikuulize, kama ni wewe bro, umeitwa mahali kama pale, alafu ukiangalia mwanamke ni kitu wengine moto, mm? Alafu amevaa kitu ingine ng'aa, alafu hot pant ile ngodha vile amevaa ama ile hot pant vile amevaa imechora ile nunu pale, na anatembea tu freely pale, hata anakuambia feel free, feel at home, usiogope, hakuna mtu anakushtua. Ah. Kidogo kidogo anakuja kukaa mahali umekaa na kwa, yani, hata bila kukuongelesha tu anakuangalia tu akikugusagusa kichwa. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Unapiga mtu kuni, kesi baadaye. Jambo lingine ni ile eh, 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 eh. Hii nayo saa zingine inafanyanga mtu ni kama inafanyanga mtu anasikia ni kama kuni inataka kuruka nje. Mwanamke amekaa the opposite side of you, alafu hana kitu ndani, nguo yenye amevaa imewacha mapaja nje. Ukimwangalia hivi hata yani unajaribu kuconcentrate na ukuta nini, anakuuliza kwani unaniogopa? Ukirudi umwangalie mapaja ndio hiyo. Hey, hey. Kashetani kanako kanakuambia tu gonga hiyo kitu, kesi baadaye, gonga hiyo kitu, kesi baadaye. Na vile kale karoho kadhambi kanakuanga kako strong kushinda kale kenye kanakuambia usifanye, usifanye. Kale ka usifanye kako chini, lakini kale kafanya iko very strong, na hiyo ya kufanya ndio inafanyisha hii kuni inakuwa ngumu zaidi, mpaka hata kuinuka inakulemea. Piga mtu kuni, kesi baadaye. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Mpaka mtu akiwa anatembea kule nje anasikia ni kama kuna taili inanuka, ni kama kuna trailer inapita. Kumbe trailer iko ndani ya nyumba inapita na barabara mbaya sana. Jambo la mwisho, anakaa karibu na wewe, ile design yani ya kusa hizi vitu, unazionaje? Ninakaa vipi? Hmm? Niambie tu unaitaka. Kuharibu zaidi, anakuuliza na unaniona aje? Imagine nilipata kaalama hapa kwa mguu, kananitoanga aje? Hmm? Hebu gusa hapa usikie vile hii kitu ilikuwama hapa ndani. Hmm? Hmm? Na hii hot pant unaiona aje? Hmm? Si imenitoa poa? Hmm? Alafu naambianga bwana yangu aniguseguse, imagine huwa hataki. Hmm? Si kuje tufanyiane massage. Wewe upenda massage? Si kuje twende nikusuguesugue, hata basi unipake tu mafuta kwa mgongo bro. Kuma ya mtu utalamba, kwani iko nini? Piga mtu kuni. Hii kesi ni baadaye, usiseme sikukuambia. Wewe lamba, lakini ukipatikana, si mimi nilikuambia. See you in my next video mazee. Shukran for your support.